Swali lingine hapa anasema, anaitwa Daria, anasema kwamba shukrani sana dada, naomba unielekeze namna ya kupata agent mzuri na pia kama atatuma bidhaa kwenda nje ni application gani atumie kulipwa. Sijaelewa vizuri swali lake lakini nitajibu kwa jinsi nilivyoelewa. Anasema kwamba jinsi gani ya kupata agent. Maagent wako wengi, unaweza kutoka Google ukapata maagent ambao wanasafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania. But changamoto inakuja kwamba uaminifu huwa ni mdogo sana sana sana. Yaani agent endapo akiwa hana mizigo michache ni vigumu sana kufikishia wewe hapo kufikishia bidhaa yako. Kwa hiyo cha muhimu ambaye unatafuta agent, hakikisha kwamba unatafuta review nzuri za huyo agent. Basi kuna mtu ambaye ashaagiza naye bidhaa akapata bidhaa, ni fuatilie hilo swala, yani au akuunganishe mtu ambaye tayari ameshafanya naye kazi, anayemwamini, yani hakikisha kwamba una uhakika naye. Kwa hiyo that's why siwezi kuguarantee sijui agent fulani ni sahihi ama vipi. So otherwise you can join kwenye programu yangu na mimi nikakudirect kwa agent wangu ambaye namtumia mimi, ila ukiwa ndani ya programu ili niweze kuwa responsible. Kwenye swala lingine la anasema ni application gani atume pesa kulipwa. Hapo nahisi utakuwa anamaanisha yule supplier wake kule China ambaye anamuuzia bidhaa. Kama umenunua bidhaa kutoka kwenye application ya Alibaba, lipa ndani ya application ya Alibaba. Kuna video yangu moja ambayo imepita hapo, ni ndefu kama dakika 10, ikielezea kwamba supplier aina gani ambaye unaweza kumchagua au kumtumia kama kumlipa. Kisha yule supplier yuko verified, ana miaka ya kutosha pale kwenye Alibaba na pia ana trade assurance, ili endapo mzigo wako usipoupata uweze kuclaim refund, Alibaba kurudishia pesa yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unalipa ndani ya Alibaba, application Alibaba, ili kuepuka kupoteza pesa yako. Natumaini nimekujibu swali lako vizuri. Kama una swali lolote lingine unaweza kuuliza hapo kwenye comment nami nitalijibu. Msisahau kunifollow na kushare na watu wengine video hii ili na wao wapate kujifunza.